Waandishi wa habari mkoani Katavi wametakiwa kutumia kalamu na vipaza sauti vyao kuelimisha wananchi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Sifa Mwanjala wakati wa semina iliyowakutanisha waandishi wa habari, walimu, walezi wa klabu za wapinga rushwa mashuleni pamoja na watendaji wa kata. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kuendeleza jitihada za kupambana na rushwa kuelekea uchaguzi mkuu.
Tunatarajia kuwa semina hii itatoa fursa ya kutafakari kwa pamoja, kubadilishana uzoefu na kujadili mikakati madhubuti ya kukabiliana na changamoto ya rushwa katika mchakato wa uchaguzi, changamoto ambayo kwa muda mrefu imeathiri kwa kiasi kikubwa misingi ya demokrasia, uongozi bora na maendeleo ya taifa letu. Rushwa katika uchaguzi ni tishio kwa msingi wa demokrasia. Inaathiri maamuzi ya wapiga kura, inaharibu uwazi wa mchakato wa uchaguzi na kuzaa viongozi wasiowajibika. Rushwa katika uchaguzi si tu kwamba inapotosha mwelekeo wa uamuzi wa wananchi, bali pia hupunguza imani ya wananchi kwa vyombo vya uchaguzi na serikali kwa ujumla. Katika semina hii, pamoja na ushirikiano wetu wa kila siku na ninyi, tunategemea baada ya leo ulenge katika kuhakikisha kuwa tunatimiza masharti haya ya kikatiba kwa kutoa elimu kwa wananchi wengine ya umuhimu wa kupiga kura na thamani ya kura yao, kwa kukataa kushawishiwa kupokea rushwa ili mtu asijitokeze kupiga kura, mtu apoteze kitambulisho chake, anapewa rushwa ili apoteze kitambulisho, lengo lile lisitokee kwenye kupiga kura. Lakini pia anaweza pia kwa yule ambaye amejitokeza kugombea ili ajitoe asigombee.
Kwa upande wake, afisa mchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Leonard Minja amesisitiza wajibu wa washiriki wa mafunzo hayo kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha wanachagua viongozi bora watakaowahakikishia maendeleo bila kugubikwa na vitendo vya rushwa.
Haya makundi pamoja na wananchi kwa ujumla wanatakiwa kutambua lengo la serikali ni kuwaletea maendeleo, na vyama vya siasa vinanadi namna gani ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo kwa wananchi. Sisi tunachowaomba kwa kushirikiana na nyinyi, tuwaambie wananchi wachague maendeleo bila kujihusisha kwa namna yoyote na vitendo vya nini, vya rushwa, kwa sababu maendeleo bado yanaweza kupatikana pasipo kujihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini tumesema rushwa bado ni tatizo na linakwamisha ustawi wa wananchi, inakwamisha wananchi kupata maendeleo.
Washiriki wa semina hiyo nao wamependekeza mbinu mbalimbali za kupunguza vitendo vya rushwa ikiwemo TAKUKURU kushirikiana kwa karibu na jamii wakati wote wa mchakato wa uchaguzi.
Kwa mfano mimi naweza nikaenda kwenye ofisi ya umma, labda ninaenda kwenye labda NIDA kufuatilia taarifa zangu za NIDA, ni haki yangu labda kupata vile, lakini kwa sababu sijui kama ni haki yangu, yaani kwa namna yoyote nitakavyoshawishiwa, lazima nitakubali kutoa pesa ili pengine nipate ile haki.
Mimi nilikuwa na maoni, nadhani kumekuwa na haja ya TAKUKURU kuwa na kitengo maalum kipindi cha michakato ya uchaguzi kinapoanza, basi kuwepo na watu wa TAKUKURU, sio kwamba maafisa tunaowajua kwamba huyu Minja ni mdau wa TAKUKURU au huyu yupo kitengo cha TAKUKURU. Kule kule kwenye kugombea, TAKUKURU akachukua fomu aingie kwenye nyang'anyiro mle kupitia chama ABC. Kazi yake yeye kutoa taarifa tu, hata kama akiwa wa 7 kwenye 10, ila taarifa wanatoa.
TAKUKURU ni chombo huru, hakiingiliwi na mtu yoyote au mamlaka yoyote, lakini kuna wakati huwa mnapewa maagizo na viongozi mbalimbali, au viongozi unakuta let's say ni DC au ni RC anawaagiza TAKUKURU kwamba fanyeni ABC, jambo ambalo pia hata nyie TAKUKURU mnaweza kumchunguza huyu mtu na hatua akachukuliwa. Hili likoje?
La kugombea. Sasa napenda kufahamu ile ni rushwa au sio rushwa?
Aidha, Mwanjala amewakumbusha wananchi umuhimu wa kutoa taarifa pale wanapobaini vitendo vya rushwa, akisisitiza kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, Tutimize wajibu wetu. Mimi ni Swaumu Katambo.